Siku ya leo tumekutana na wahariri kwa ajili ya kuwafahamisha mambo makubwa ambayo yamepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni, especially zile sheria mbili kubwa. Kuna hii sheria ya kwanza ambayo imeletwa kwa mswada namba 7, na zaidi focus yetu hapo au kipaumbele chetu kilikuwa kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, lakini pia sheria ya pili ni sheria ya kuzuia na kudhibiti utakatishaji fedha. Kimsingi kwa nini tunafanya shughuli ya leo? Shughuli ya leo lengo ni kuwajulisha wahariri ili pia na wao, sababu tunajua wahariri wana mchango mkubwa sana katika jamii, wafahamu ni masuala gani katika sheria ya mwenendo wa makosa jinai ambayo Bunge amepitisha. Kuna yale mazuri, lakini kuna yale ambayo bado yana changamoto. Kwa mfano tukianza katika sheria ya mwenendo wa makosa jinai ya mwaka 1985. Sheria hii imeweza kurekebisha kile kifungu cha 91 ambacho kinazungumzia nolle prosequi. Tumekuwa tukisikia nolle prosequi kwamba ni mamlaka ambayo amepewa mwendesha mashtaka wa serikali katika makosa haya ya jinai kuweza kumwachia mtu pale ambapo anaona hakuna ushahidi wa kutosheleza. Lakini bahati mbaya ni kwamba kifungu hichi kilikuwa kinatumika katika namna ambayo watu wengi wamekuwa na malalamiko, kwa sababu watu wanaachiwa kifungu hicho baada ya siku mbili au siku hiyo hiyo, hata lisali moja au sekunde hiyo, akitoka tu anakamatwa tena, anakamatwa tena. Yaani kulikuwa hakuna limitation. Lakini sheria ambayo imepitishwa na Bunge ni kwamba inataka sasa mwendesha mashtaka kama akitumia kifungu cha nolle ndani ya masaa 24, kama atamkamata tena yule mtu, basi ndani ya masaa 24 aweze kumfikisha mahakamani na awe na ushahidi wa kutosha.
Sasa mabadiliko yaliyofanyika bungeni katika bunge lililoisha yameongeza kifungu cha 131A ambacho sasa kinazuia kumkamata mtu au yani mtu akitoka mahakamani. Kwanza walirekebisha hiyo 91 kwamba asikamatwe na akikamatwa afikishwe mahakamani ndani ya saa 24. Kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakikamatwa, anashinda anaburuzwa huko magerezani, anakaa mahabusu kwa muda wa miaka miwili mitatu. Tuna watu ambao wameozea mahabusu. Sasa akikamatwa tena baada ya kuachiwa na mahakama, ni lazima afikishwe mahakamani ndani ya saa 24. Lakini kifungu kipya kabisa ambacho kimeingia kwenye hii sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai 131A kinasema hatofikishwa mtu mahakamani mpaka upelelezi uwe umekamilika. Sababu tumeshuhudia mara nyingi watu wanakwenda upelelezi haujakamilika, upelelezi haujakamilika. Kwa hiyo sasa wanawaarifu wahariri, lakini yapo makosa makubwa ambayo bado mtu ataendelea kukamatwa hata kama upelelezi haujakamilika. Kwa
Zuri kabisa ambalo limejitokeza, kuna baadhi ya sheria zimefanyiwa marekebisho na wao wenyewe wamekiri kwamba katika sekta ya sheria kuna maendeleo na hatua kubwa imepigwa. Mfano, sasa hivi sheria ambayo imefanyiwa marekebisho, kwa mfano ile sheria ya uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha, zamani ilikuwa ikiwa katika mahakama ya mwanzo, kwa mfano mahakama ya Kisutu, kama kesi ile imezidi milioni 10, basi pale huwezi kupata dhamana, lazima unakwenda mahakama kuu. Lakini sasa hivi swala hilo linaweza likamalizika kule kule. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa katika sekta ya sheria.